Mradi kujenga lini? Baada ya kuwa mmefanya mipango yenu yote mkaanza sasa kujenga. Mkaanza kujenga lini?
Mwezi wa 11 tarehe 10.
Mradi utakao kamilishwa ndani ya muda gani? Maelekezo kutoka wizarani.
Maelekezo itakiwa mwezi wa kwanza ukamilike tarehe 9 mwezi wa kwanza 2020 kwa awamu ya kwanza.
Tarehe 9 mwezi wa kwanza. Awamu ya kwanza.
Yeah.
Haya, mkaongeza muda wenu, mkajiongezea siku ngapi?
Tukajiongezea
Muda wa miezi mingapi?
miezi miwili.
Mwezi wa kwanza, mwezi wa tatu.
Yeah.
Ukaisha mjakamilisha, mkajiongezea tena muda gani?
Shida ilitokea hapo.
Na kuuliza swali.
Tukaongeza, zikaingia hela zingine awamu ya pili.
Achana habari ya awamu ya pili, mimi niko awamu ya kwanza, awamu ya kwanza. Daktari, tafadhali naomba unielewe ninachokuuliza na unijibu ninachokuuliza.
Sawa kiongozi, sawa.
Usitaki kunichefua. Haya, fedha awamu ya kwanza. Mkaongeza mpaka mwezi wa tatu ukaishe, haujaisha. Mkajiongezea tena muda gani? Au mkaamua sasa hakuna kuongeza muda, ni kujenga tu.
Tukajiongezea mpaka tarehe 30 mwezi wa 6.
Mwezi wa 30, mwezi wa 6 kaisha, hamjamaliza. Mkajiongezea tena muda gani?
Tumejiongezea tumalize mwezi wa 11.
Mkajiongezea mpaka mwezi wa 11.
Ndio.
Wako siku ndio swali ya pili.
Ya kwanza naomba engineer aendelee.
Tarehe 30 mwezi wa 9 itakuwa limekamilika
Kwa nini tarehe 30 mwezi wa 9? Ya kwanza. Yaani imejiongeza, yaani imezunguka ule muda uliotolewa na serikali karibu mara tatu. Sijui mara nne sasa. Utakiwa mradi ukamilike ndani ya muda gani?
ndani ya miezi 3.
Sasa miezi mitatu umeongeza mara ngapi rafiki yangu mpaka leo mwezi wa 9? Si mara tatu sasa nenda mara nne sasa.
Ni kweli.
Na vitu haijakamilika. Kichwa chako angalia hata mjajenga. Fedha zipo za awamu ya kwanza. Milioni 250. Zimebakia shilingi ngapi? Mtaalamu, nakuuliza wewe ndio kwenye akaunti yako.
Hapa nimeweka kwa jumla milioni 100.
Mimi sitaki story za jumla, unanielewa? Mimi nazungumzia mradi wa kwanza. Uwezi kuniambia kwa zilivyokuja fedha zile za awamu ya pili mkachanganya za awamu ya kwanza. Ndicho unataka kuniambia?
Hapana, tukuchanganya.
Aya, awamu ya kwanza zimebaki shilingi ngapi mpaka sasa? Maana mradi haujakamilika ndani, mradi nje kwenyewe hujakamilika. Insileta hamjajenga. Mpo tu, mmenipostpondia mpaka mwezi wa 9. Havieleweki. Kwa nini tangu mwezi wa 9, tangu mwezi wa 8 huko fedha zimekuja? Mmehangaika hangaika nazo leo mwezi wa 9. Yaani mmeshazunguka mwaka. Fedha mnazo tu. Mnazifanyia shughuli kwenye vikoba. Kwa nini hamjengi sasa? Na ni shilingi ngapi imebaki awamu ya kwanza ndio nataka nijue. Insileta hamjajenga. Insileta mmefanya estimation ni kwamba inatumia gharama kiasi gani?
Milioni 11
Milioni 11 pamoja na zile ash pit pamoja na placenta pit. Au out of that mashimo.
pamoja na placenta pit na ashibiti ya
Sasa mashimo umechimba.
mashimo bado
Sasa kesho kutwa mvua zinaanza kunyesha hapa, mtachimbaje mashimo na mtajengea saa ngapi?
kwa tulifanyia kazi hapa.
Mnalifanyia kazi gani bwana mpaka sasa mjafanya chochote? Haya, mwanzo kutekeleza mradi wa awamu ya pili. Wa kwanza wenyewe hamjakamilisha. Nini maana yake? Mimi kinachonikera ni kwamba fedha mnazo alafu mfanye mnachotakiwa kufanya. Sasa sijajua ni fedha mnazo au zimeisha, sielewi. Maana nimeuliza swali hapa mmekaa kimya mnanishangaa.
Mkuu, tunaomba tupokee maelekezo.
Maelekezo gani hapo mheshimiwa? Mkurugenzi, maelekezo gani hapo? Mimi nina maelekezo hapo. Mimi nahoji juu ya swala la pesa awamu ya kwanza. Zimebaki shilingi ngapi ndio nataka kujua. Na kama zipo, kwa nini hamjatekeleza mradi wa awamu ya kwanza na mmeanza awamu ya pili wa nini? Placenta pit, ash pit, kichwa mmetaka hamjafanya hata kimoja. Huko ndani hakujakamilika. Mimi ndicho ninachokiozi na hicho ndio mimi kinichefua kichwa hapo. Ni nini? Ndio nataka mnipe majibu, mnanishangaa. Hamna majibu. Mmegoma.
Hapana.
Ni nini sasa shida? Simniambie kuna shilingi ngapi? Kama zilikuja mkazichanganya mkaanza kutumia zote kwa pamoja ndio I say comrade, hapo mmeharibikiwa. Mnachanganyaje fedha? Tena tegemea nikuta kama faili yako tofauti. Yaani kuta faili ya awamu ya kwanza huku, awamu ya pili huku. Nikienda kwenye nyaraka pale. Kama mmechanganya mkazitumia zote kwa pamoja, mmepigwa. Mzee, mkurugenzi, mbona watu wanafanya mnatekeleza miradi kienyeji? Huu ni wenyeji, taaluma zenu ziko wapi?
Mkuu, kwa sababu tunaendelea.
Hiyo sio excuse hata kidogo. Kama ndio sababu. Kwa hiyo kama unaendelea ndio nisijue fedha ya kwanza ibakie shilingi ngapi? Nisijue kwa sababu kwa nini hamjajenga. Kwa hiyo okay, kama mnaendelea na nini? Why awamu ya kwanza hamjamaliza mko awamu ya pili? Maana yake nini? Kwa nini hapa katikati mmeskip? Mradi kwa nini hujatekelezwa? Ndani ya siku 90 imekuwa sasa siku karibu 120 sasa. Yaani eti 120 karibu sasa siku 100. Sasa kwanza imeshazidi 360 na ngapi huko? Mwaka mzima ushaisha. Tangu mwezi wa 8 rafiki yangu. Leo mwezi wa 9. Fedha mnazo mnahangaika nazo tu. Mnazifanyia biashara. Mungu anawaona.